Ati watu wanakunywanga ati bangi, wanaenda wananunua stick, ati stick moja, mtu anavuta bangi anaharibika kichwa. Mimi sahii sivuti ya stick, mimi navuta bangi ile direct. Direct na hata sahii niko kupika bangi sahii nikikula. Napika bangi, mimi nimeshabeba material zote. Mimi nimebeba material. Nyundo. Panga. Kisu. Msumeno. Nini itanisizuia kufika kwa Martha Koome huyu? Nataka kupatana leo na Martha Koome. Ana resign aje
Na leo umefanya nini hiyo?
wakati ana resign aje wakati wenye watu wanapatikana kwa magunia?
Wewe unafanya nini hiyo? Hii kitu nakunywa, wewe ni mzee.
Watu wanaanza kupatikana kwa magunia na yeye ana resign aje?
Achana na hiyo kitu ilikunywanga wazee. Hiyo kitu inakunywanga wazee.
Wazee ndo walikunywa hii kitu.
Hiyo kitu ilikuwa ya wazee.
Mzee, mimi sahii nakunywa ile bangi direct. Sitaki zile bangi bwana mzee, tunaumia. Nakunywa ile bangi direct.
Kuumia tunaumia, lakini hii kitu achana nayo kwa sababu umri yako ijafika kuikunywa.
Mi mzee, huwezi niambia chochote. Maisha ya sahii yenye tukomo sahii, wewe utaniambia nisitumie hii kitu?
Mimi lazima nikwambie kwa sababu ni kitu yenye mimi najua.
Nakwambia mimi nimeshabeba tu.
Najua hii kitu wazee ndio walikuwa wanaitumia. Hata saa hii mimi sijafika umri ya kuitumia, na wewe bado kijana.
Acha nikwambie mzee, mimi sahii niko na safiri, nimeshabeba tools, niko natoka. Vile unaniona hivi, niko naenda Nairobi.
Hata kama unaenda Nairobi kufanya nini?
Ay, naenda.
Na unajua, unasikia kwa redio watu wanakufa, wanapatikana kwa magunia kama wamekufa.
Wacha nikwambie mzee, mimi ni Gen Z, sichagui kukufa. Hata sahii hapa mimi nakufa. Nataka kwenda kukutana na huyu Martha Koome. Kwa nini aresign na watu waanze kukufa akipatikana kwa magunia? Kwa nini?
Ukienda ukufe, hapana laumu mimi.
Mimi wacha nikwambie mzee, mimi ni wacha nikwambie mzee, mimi ni mwana Gen Z.
Watoto wako nataka kuwachia nani?
Unasikia Gen Z?
Watoto nataka kuwachia nani?
Ah, kuna kitu unaniambia mzee bwana. Mimi wacha nikwambie mzee, wewe umri yake imeshaenda.
Mimi huyu nimezeeka.
Mimi hata nikikufa saa hii napigania watoto wangu.
Unapigania watoto yako na utawawacha kabla hujawapigania, kwa sababu huko Nairobi watu wanakufa ovyo.
Mzee, wacha niwawache, lakini kwa nilipigania Kenya.
Sasa
Uhuru lazima tupate. Bana, maisha vile tuna maisha penye inatupeleka.
uhuru hapana fanya uende ukufe. Uhuru hapana fanya wengine wakufe, wengine wabaki. We mtoto yangu, mimi nakwambia ukweli, rudi ukae chini, kama ni kuhangaika tuhangaike, lakini tuwe wazima.
Angalia vidole. Mimi niko naenda saa hii Nairobi, nataka kupatana na Martha Koome. Anaweza resign aje kazi na watu wanaanza kukufa?
Sasa ukienda na mimi naye nimeshaamua uenda, lakini usinilaumu.
Hakuna kukulaumu.
Watoto naye hapana wachia mimi, enda na watoto yako, mkikufa mkufe nyinyi wote.
Watu wenye wamewekwa kwa magunia wajaacha watoto na watoto hata survive. Mimi napigania haki ya Kenya, sina maneno ingine. Kwani wacha nikwambie, cabinet bwana, wacha mzee, saa hii kichwa yangu imeanza kurotate.
Waliendanga bila kuambia na mzee yao,
Hii ni panga, unafaa ujue hii ni panga. Na saa hii maneno isiharibika hapa yenye nimekuwa naenda kuharibu huko, ndio niende niharibu huko.
hiyo ndio watakuwa nayo tu.
Wewe kama umetoka shamba kuanzia jana umeleta chakula hapa,
Ndio nilikuwa nachimba muhogo tukule.
muhogo yenyewe iko wapi kama ulikuwa umeenda kuchimba muhogo?
Sasa niliona, nilisikia kama unaongea hapa ukikunywa kitu yako hii, ndio nikasema wacha niende nione.
Mimi mzee nimeamua hii kitu, wacha nikwambie, bangi mimi nitoshi kwa stiki. Bangi kuvutia kwa kastiki hii nitoshi. Mimi natumia direct. Na saa ingine nimeshapika kama chai nimeshakunywa. Wewe ukitaka kuleta kierere yako kwangu, chunga mzee, fanya shughuli yako, ingia
Mimi nitafanya tu shughuli yangu.
kama hujapata miogo ingia kwa nyumba, kaa relax. Mimi niko na hata sasa nimeshatumiwa fare, niko nayo. Niko natoka.
Fea kama uko nayo, ungefanya nini? Ungeenda na watoto Mko mkikufa mkufe nyinyi wote.
Mimi niko natoka mzee. Mimi hii vitu yote itakosa aje kufanya kazi. GEN Z bwana, naenda kuungana na wenzangu wenye tuna bwana, tutafanya maneno. Mzee, wacha nikwambie, fanya tu shughuli zako.
Wacha mimi nibaki nifanye kitu yangu.
Mimi saa hii kichwa yangu iko haire haire. Saa hii wewe ingia kwa nyumba, nenda ufanye shughuli yako. Mimi wacha, mimi niko natoka.
Mimi naenda kufanya shughuli yangu, wacha niingie kwa nyumba nichukue gunia niende nilete muhogo.
Eh? Eh? Mimi wacha nikwambie, mimi niko natoka. Kila kitu yangu nishabeba. Wewe mzee, kama ulikuwa na maneno mengine ni shauri yako, lakini mimi kwa saa hii I'm going to Nairobi. Already I have already booked vehicle so that I'm going. Eh? Are you getting me?
We enda, enda tena, wacha kupiga hapo kelele, enda.
You are stupid.
Enda kelele yako kupigia huko Nairobi.
You are stupid. Mzee, you are stupid. Now me, I'm tired. You get me? Me now I'm tired. Eh? And if you need to success, you must be serious because now life is going like a tire.
Usamenyamaza, we enda.
Okay, Mzee. Mzee, if you need to succeed, you must work hard. Okay.
Sawa, mimi niko poa.
Okay, let me go. We can meet tomorrow. Okay. Don't bring your stupidness to me.